Inasema sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi. Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu, na sikuwa mie lolote ila ni mwonyaji tu ninayedhihirisha kila linalohitajika.
Sasa huyu ni njia Waislamu wanamtegemea, anasema mimi sijui, mnamfuata yeye, anasema mimi sijui nitakachofanywa. Sasa shehe, haoni ni hatari unafuata mtu ambaye hajui? Na Yesu kule anatuambia sisi, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji ila mimi. Na Mtume Muhammad anasema mimi sijui nitakachofanywa. Shehe, huoni kuna hatari hapa?
Baki na maiki. Paulo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Niko nayo. Wewe inahitaji uje kwa Yesu ndio upate amani.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Utampeaje amani na hana amani?
Paulo, habari yako?
Salama.
Hiyo napenda.
Hiyo nakubali.
Habari ya muda mrefu.
Safi.
Ndevu zilienda wapi?
Shehe, nilipata ukweli nikanyoa, sikutaka kufananishwa na wengine.
Asante. Kumbe umefanana na Paulo kweli. Mpe maiki sasa msomaji, rudia aya ya Qur'ani 46:9.
Alikuwa na suna nzuri kabisa, akaenda akapigwa kidevu kama balbu,
Akapigwa balbu. Yaani wewe ukilala na mkeo alafu amejifungua mtoto miezi 6, anatafuta mama yake amuone, anagusa ndevu, anafikiri ni ile ziwa, anaanza kunyonya. Itabidi uvumilie.
kumbe ananyonya kidevu.
Kumbe ananyonya kidevu.
Na unapopiga ndevu kwa tofauti na wake zetu,
Endelea. Wewe kwa tofauti na wale kigusa jua huyu baba huyo si mama. Wewe vipi?
kama huna kweli huna, lakini kama unazo ziachie.
Endelea. Wewe vipi?
Asema sitaki, shauri yako. Wakati Yesu mwenyewe kafuga ndevu. Haya, huyu ni mfuasi wa Paulo.
Wewe mfuasi wa Paulo, yeye mwenyewe Paulo.
Inasema hivi, nianze ngapi?
Aya yake aliotoa 46:9.
Mimi si kiroja, sema mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi.
Ndio.
Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu, na sikuwa mie lolote ila ni mwonyaji tu ninayedhihirisha kila linalohitajia.
Ila mwonyaji tu. Paulo akazua swali. Asante. Paulo akauliza swali. Hamuoni kwamba mnamfuata ambaye mwenyewe hajui, wakati kule Yesu asema mimi ndimi njia? Si ndio swali lako? Asante. Kwanza tuwajue hawa ambao walikuwa wanapewa ujumbe huu, kisha tuingie kwa Yesu. Je, naye anajua au vile vile hajui? Anzia aya 7 juu.
Tunaanza juu.
Pate kuelewa vizuri.
Inasema na wapotovu, yani wapotevu,
Ndio. Mpe kidogo. Tunaambia kina nani?
Wapotevu.
Kwa ujumbe unalengwa kina nani?
Nimeanza na wapotevu.
Haya, mpe aendelee.
na wapotofu, na wapotofu yani wapotevu.
Sije kama mmoja wao. Ndio. Yaani wapotevu.
Wakubwa ni nani kuliko wale wanaowaomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu,
Hao ndio wapotevu wakubwa hao. Endelea.
ambao hawatawajibu mpaka siku ya Kiyama,
Hawajibu wewe, hata jisanamu itakujibu lini wewe?
na
Utabaki ukiomba Mama Maria mpaka unakufa. Hakujibu wao. Endelea. Wala msalaba hukujibu.
hawatambui dua zao, na ambao watakapokusanywa watu watakuwa maadui zao na wataikata ibada yao.
Endelea.
Na wanaposomewa aya zetu
Endelea. Na wanaposomewa aya za Qur'ani tena ziko wazi kabisa, nini?
zilizo wazi, wale waliokufuru
Wale waliokufuru, mmoja wetu anauliza hapo, sikizeni vizuri huyo. Endelea. Unasemaje?
husema juu ya haki inapowajia,
Haki ilipowajia anasema nini?
huu ni uchawi ulio dhahiri.
Huu ni uchawi uliodhahiri huu.
Au wanasema
Au wanasema
ameyatunga, ameyabuni, ameyazua huyu mwenyewe Muhammad.
au huyu Muhammad amezua haya maneno au ameyatunga. Sasa anaamrishwa, sikiza vizuri sasa. Wewe umeanza hapo, sasa mimi nimeanzia huko ili uelewe ni kina nani walikuwa wakikusudiwa. Endelea.
Sema,
Sema, waambie hao.
ikiwa nimeyatunga mimi, basi hamuwezi kunifaa chochote mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kama haya nimeyatunga mimi mwenyewe, nyinyi hamwezi nifaa chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
Yeye ndiye ajuaye nayo yashughulikia.
Endelea.
Yeye anatosha kuwa shahidi baina yangu na nyinyi, naye ni mwingi wa msamaha,
Na nyinyi maliza kwenye aya yake.
Anaamrishwa, sema uambie, mimi si kiroja mpya katika mitume,
Tulia. Sema sasa, wajibu hao waovu kwa mimi si kiroja mpya, bimaana sianzi mimi katika huu utume, washapita mitume wengi kabla yangu. Uelewe vizuri wewe, endelea.
wala sijui nitakavyofanywa mimi
Wala mimi sijui nitakavyofanywa mimi, wala hapo ndo kwenye pointi, lakini alipojulishwa ikawaje?
wala nyinyi.
Endelea.
Sifuati
Sifuati ila kwa sababu sijui, sifuati mpaka nifanyeje?
mpaka nifunuliwe
Mpaka nifunuliwe. Wewe vipi? Kitu gani huelewi? Kitu gani huelewi?
yaliyofunuliwa kwangu.
Endelea, endelea.
Na sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu, na sikuwa mie lolote ila ni mwonyaji tu
Ndio, tulia. Na mimi sikuwa ni lolote isipokuwa ni mwonyaji tu,
ninayedhihirisha kila linalohitajia.
tena nadhihirisha kila linalohitajiwa, kwa sababu mwalimu aliyetoka hapa amesema Bwana Yesu na Mtume Muhammad wote wana dini moja, lakini ukaleta wewe sema hajui.
Dini yao moja, hakuna dini nyingine. Dini yao ni Uislamu.
5:30 Yohana, kwa sababu ndugu yake msikize anasemaje. 5:30.
Dini yao ni Uislamu. Yesu Muislamu, Yesu hakuwa Mkristo. Yesu ni Muslim.
5:30, changamka.
Ananiangalia. Inasema 5:30 nasema mimi
Ndio.
Yesu siwezi kufanya neno mwenyewe. Kama nisikiavyo ndivyo ninavyohukumu.
Now
Kwa maana hukumu yangu ni ya kweli, kwa sababu sitafuti mapenzi yangu, bali yake Baba aliyenipeleka.
mpe mic. Mpe mic. Aliyenipeleka. Mpe mic. Paulo, Paulo.
Ako nayo, niko nayo, ndio niko nayo, ndio
Uko nayo, uko nayo. Uko nayo eh? Yesu anasema mimi siwezi kufanya
neno mwenyewe. Twende
kama nisikiavyo ndivyo.
kama nisikiapo ndivyo nihukumivyo. Sawa
Tulia, anasikia kwa nani?
kwa Mungu
Akishasikia ndo anafanyaje?
anafanya vile ameelezewa.
Na mtume naye anasema sifuati ile yale aliyo.
Tulia kwanza, anasema hajui.
Nimetulia, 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 ukimaliza kucheka endelea.
Tulia, usijaribu, usijaribu.
Nimetulia, tulia.
Huyu anasema sijui nitakachofanywa mimi, yaani hajielewi atafanywa nini.
Hafuati ila
Kidogo, mtu asiyejua atakuambia nini wewe? Yesu anasema anaambiwa ahukumu, mpaka aambiwa ahukumu ndio anahukumu, lakini Muhammad anasema mimi sijui. My friend,
Yesu atakaposema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe.
compare that one.
Subiri, subiri, subiri. Mimi siwezi kufanya neno,
Sawa, hawezi fanya neno mwenyewe, ndio
sawa, ili afanye mpaka apate kutoka kwa nani?
kwa Mungu.
Sawa.
Sawa,
Kwa hivyo kuna Mungu mpaka amfunulie.
amwambie.
Na mtume
Anasemaje?
anasema mimi si lolote, sifati ile aliyo.
Sema hapo venye amesema
Mpe rudie, mpe rudie, mpe rudie.
Hata mwalimu katika 24 Mathayo 26:36 Yesu pia hajui. Tamsomero Yesu pia hajui mpaka Mungu amwambie ndio anajua.
Ya kiyama hiyo tunakuja. Hiyo tunakuja.
Muhammad ajui atafanywa nini, kama anaenda jehanamu ni jehanamu.
Ashafundisha tunaenda peponi. Hapo alikuwa anawaambia wale watu kwamba mimi naongea na nyinyi mmepinga, sasa hivi sijui mtafanya nini mpaka nifunuliwe. Alipofunulia akaambia mnaenda motoni.
Rudia, rudia.
Uislamu peponi. Unasoma Qur'ani vipi? Soma Qur'ani nusu nusu. Soma Qur'ani uelewe. Nasema
Mimi naona kama swala
Muhammad aloleta hiyo mada anaomba kumalizia, na yeye huwa tunampata mara moja moja tu. Sisi tuko kiwanja daily.
wacha amalizie, wacha amalizie.
Karibu Sheikh Hassan.
haya, Sheikh Hassan.
Haya, mpe mic, mpe mic haraka haraka, muda umeenda. Swali lako katika Qur'ani 46 aya 9.
Kweli
Hoja ni kwamba Muhammad hajui.
atafanywa nini? Malizia na aya, atafanywa nini?
Vizuri. Vizuri. Muhammad asema sijui nitakavyofanywa.
Ndiyo kweli, wala nyinyi mnayofanya nini?
Sawa, mtakavyofanywa nyinyi.
Haya,
Umepata vizuri? Kwa hivyo point kwamba Muhammad afanye nini?
hajui hukumu yake wala hajui atafanywa nini, yaani amepotea
Hana elimu. Mtu asiyejua si ana elimu. Point mambo ya kupotea uongeze. Hoja ni kwamba hana nini? Hana elimu, hajui. Si ni kweli?
100 kwa 100.
Mwalimu akakutolea 46 aya 7.
Akasema yeye Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye, ni shahidi taratibu, ni shahidi baina yenu.
Sawa, inamaanisha yeye ajui
Kwa hivyo kama Muhammad hajui, anajua nani?
Mungu.
Ni Mungu.
Sasa anawaambia nini? Anawafundisha nini muwe Waislamu na ajui?
Sio taratibu, mimi nimepewa nikuelimishe tu.
Haya,
Kwa hivyo kama Muhammad hajui, ajuaye nani?
ni Mungu.
Akakupa 5:30 Yohana, isome taratibu.
Isome vizuri tafadhali,
5:30 ataelewa tu Yohana. Inasema hivi, mimi Yesu siwezi kufanya neno mwenyewe.
Nisikize vizuri sana, mpe maiki huyo. Kuna nyimbo kule kanisani mwimba mkasema, anaweza, anaweza Bwana ni mushi. Waipata hiyo nyimbo?
100 kwa 100.
Sawa. Anaweza na Mungu ni yupi?
Mungu. Umeniambia aya nasema Yesu hawezi mpaka afanye nini?
Ehe. Sawa.
Yesu hawezi mpaka apate ufunuo kwa nani?
Ndio tunakuja, mimi nakuleta katika Qur'an 46 ya 7 kwamba anajua nani?
Takbir! Mungu.
Ni Mungu. Na Yesu akasema siwezi kufanya neno mwenyewe, bali sikiza vizuri, bali kama nisikiavyo
Kuhusu hukumu. Shehe, tulia hapo. Kama sikiavyo Yesu
ndivyo nihukumuvyo.
ndiyo, lakini huyu
Tulia kidogo, tulia kwanza, tulia. Kwa hivyo kumbe Muhammad alikuwa hajui, lakini katika Qur'ani ya nyuma tukaambiwa ajuaye nani?
kidogo alikuwa hajui nini Muhammad.
Taratibu, taratibu kwanza, taratibu nzuri.
Weka aya sawa.
Sura ya 5 ya 30 Yesu akasema siwezi kufanya neno mwenyewe. Huyo anasema hawezi, maana yake ni kwamba anayo elimu ya kufanya kile asichokiweza ama wahana.
Tafauti. Shehe, mbona unachanganyiwa na maneno mawili?
Nataka unijibu vizuri.
Katika Yesu anasema siwezi kufanya. Tofautisha kufanya na tofautisha hajui atafanywa nini katika hukumu.
Aha. Ehe. Sikiza vizuri, wewe ndio unaita tafsiri yangu, lakini Qur'ani rahisi kabisa.
Na si mimi ndugu yangu.
Yesu anasema hawezi kufanya neno mwenyewe.
Sawa.
Kwa hivyo na maana Yesu hana lolote awezalo kulifanya mpaka afanye nini?
Akaambiwe.
Ampe 8:40 Yohana.
8:40 Yohana ataelewa tu, ataelewa. Inasema mimi Yesu ni mtu, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi Yesu mtu,
Ehe, lakini sasa ndio. Ehe. Ehe. Yesu anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye, ehe,
mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kutoka kwa Mungu.
toka kwa nani? Huyo. Kwa hivyo Yesu akitaka kuzungumza jambo hazungumzi kwa matamanio yake, azungumza mpaka asikie kutoka kwa nani?
Ndio. Kwa Mungu hajui.
Kwa maana afanye nini? Ajui. Tofauti na Muhammad.
Usikimbie hapo. Takbir. Vile vile ngoma draw.
Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri ilikuwa ni kipindi cha lala salama na goli linaingia tu moja kwa moja.